Kaimu meneja wa bandari. Nyuma yangu kuna meli ya mafuta kwa jina inaitwa Cresta. Imekuja bandari ya Mtwara kwa ajili ya kushusha tani 3600, kwa maana metric tani za diesel ni 2400 na metric tani za petroli ni 1200. Jumla ni 3600 mzigo tulionao. Mafuta haya yanaposhushwa hapa yanapelekwa kwenye matenki, nadhani mnayaona kule. Kuna kampuni ya GM na Orex ndio wamiliki yale matenki. Yanaposhushwa hapa yanapampiwa kwenda kule. Nadhani lengo la kuleta kushusha mafuta Mtwara ni lengo zuri la serikali ya awamu ya tano kwa ajili ya kupunguza makali ya bei ya diesel na petroli kwa maeneo ya kusini hapa. Mafuta haya hutumika mkoa wa Mtwara na Lindi, kuna Ruvuma na mikoa mingine. Kuna mpango wa kuanza kushusha mafuta kwa ajili ya export, lakini hiyo iko kwenye mkakati kwa sababu ku export route ya export ya mafuta kwenda nchi kama Malawi kuna taratibu zake, lakini mpaka sasa hivi ziko vizuri. Nadhani muda sio mrefu tutaanza kushusha mafuta Mtwara hapa kwa ajili ya export kwa nchi za Malawi na Msumbiji. Kwa hiyo kwa upande wa meli ya korosho nadhani mmeona ile meli inapakia korosho tani 22,000 kwenda nchi ya Vietnam. Ni meli nadhani ni ya mwisho kwa zile korosho za ambazo zimeuzwa na serikali. Kwa hiyo kwa sasa hivi imeshapakia tani kama 19,000, bado tani kama 19.9, bado kama balance kama tani 2,000 na kitu ili zitimie tani 22,000. Kwa hiyo zinaondoka kwenda Vietnam.
Kwa sasa hivi bandari ya Mtwara inahudumia shehena ya mafuta kwa mikoa ya Lindi, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma. Bado mafuta ya kwenda nchi jirani kibali chake ambacho kinatolewa na mamlaka nyingine bado hakijapatikana. Utaratibu utakapokamilika wa kuhudumia pia shehena ya mafuta kwa ajili ya transit bandari ya Mtwara, tutahudumia mafuta ya Malawi na mafuta ya nchi nyingine za jirani kama Msumbiji na Zambia. Kwa hiyo pia shehena ya mafuta kwa mwaka uliopita zaidi ya tani 15,000 yalipita bandari ya Mtwara, ambapo kila mwezi huwa tunahudumia meli moja ya mafuta ambayo sio chini ya tani 4,000 kwa kila mwezi, na tunatarajia wiki hii tutahudumia meli ya mafuta ambayo imebeba zaidi ya mafuta tani milioni 4. Kwa hiyo pia bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia meli za mafuta kwa miundombinu ambayo ipo.